Mwacheni dadangu. Naombeni mwacheni dadangu tafadhali. Dadangu amekosa nini?
Vinginevyo kitu bishani. Hey, geuka nyuma.
Sawa, lakini naombeni mwacheni dadangu.
Geuka nyuma.
Sawa, nitageuka.
Sogea huku. Kwa usalama dadako.
Lakini dadangu anakosa, naombeni mumwache.
Utakusikia kelele kwa usalama dadako, geuka nyuma. Okay. Hey, vinginevyo kitu bishani.
Geuka nyuma.
Ukiacha bishani ndivyo dadako tamuua.
Malize.
Hey.
Liko. Naomba nisikilize Liko. Mimi siwezi kupona. Rabbi, acha kulia. Nahitaji umlinde dadangu Liko. Rabbi, nahitaji umtunze dadangu Liko.
Akasema kina nani? Rabbi, wewe ndio kila kitu kwangu Rabbi, utaniacha na nani sasa?
Najua. Lakini
Rabbi,
utafanikiwa Liko.
Rabbi, kumbuka wewe ndio msaada wangu wa mwisho Rabbi. Utaniacha na nani sasa mimi?
Ndio boss. Tumefanya kila jitihada zetu, tumefanikisha kuleta mzigo
Umezipata wapi hizi pesa?
kwa kijana wako Lamdi boss.
Landi?
Ndio boss.
Landi?
Ndio boss.
Sasa kwa sababu umechelewa kufanya kazi yangu na kazi za pesa zinahitaji umakini, kuanzia sasa hapa kwangu kazi hapana tena.
No, nisamehe boss.
Hapana.
Bosi, bosi.
Bosi nini? Nimeanza na wewe kazi salama na nilihitaji nimalize na wewe kazi salama. Unachokihitaji sasa, nataka nitoe ubongo wako. Nimekwambia toka. Toka. Na nini? Nahitaji wafanyakazi ambao wako makini. Kazi zinazohitaji pesa ni kazi ambazo zinahitaji umakini sana. Unapokuwa unaambiwa nenda kafanye shughuli fulani au shughuli kadhaa, unatakiwa uwe makini sana katika kazi. Sio, unanielewa? Ah, toka.
Mimi kuna kitu nakifikiria.
Kuna nini kwani?
Unajua nini? Nimefanya upelelezi. Nimegundua kwamba kuna kijana atakiwa aende kwa ule mzee akafanye kazi. Sasa mimi nataka nimteke ule kijana, alafu niende nikafanye kazi mimi.
Unasemaje? Unasema?
Ndiyo Faima.
Liko, mimi sishauri hicho kitu. Liko, unajua fika nimemkosa kakaangu. Mama yangu mwenyewe alonizaa pia nimemkosa kwa ajili huyo. Liko, wewe kama unaishangaza, babangu pia nimemkosa. Na wewe pia unataka nikukose?
Usijali Faima. Mimi ninajua ninachokifanya. Sawa? Alafu mimi bila kufanya hivi hatutaweza kumaliza kisasi chetu. Sawa?
Sawa Liko, ila naomba uwe makini sana na huko unakoenda.
Usijali. Kwa amani kabisa.
Wewe niambie.
Hebu angalia kule mafuta yote hayana maji.
Nani basi?
Sasa tunafanyaje sasa hii gari ya watu? Gari ya watu ndugu yangu.
Tuiache tu mimi naona ngoja unasikia?
Wewe si unamjua bwana bosi jinsi alivyo, afu unasema hii gari nita.
Iache kwanza, yani maji yatatoka tusirushane. Sasa maji utapata wapi sasa? Maji ya shida.
Akija akifoka tu.
Yaani akifoka. Sawa nini?
Ah, sasa sikusema tuache.
Yaani jamaa unajifanya mnafiki wewe. Fanya mfanyakazi bora, eh?
Eh bwana eh.
Ili iweje sasa?
Ah, si unajua bwana vitu vya wenyewe.
Wewe unajifanya kelele yani. Uonekane ndio mfanyakazi bora.
Hamna kawaida.
Kawaida vipi?
Bwana Harimbazi. Ndio wafanyakazi wangu wanakufa sana, wanakufa sana. Hata sielewi sababu ni nini. Nasemaje? Mbona huyu hana rasta? Kichwapanzi, umeamua kunisaliti namna hii? Toka kuliko. Leo habari yako ndio imekwisha. Kichwapanzi, umeamua kunifanyia hivi mimi leo? Nasema Kichwapanzi, toka kuliko. Lazima leo nitoe roho yako. Kichwapanzi, kunifanyia hivi? Kichwapanzi, toka kuliko. Kichwapanzi.
Hayo ndio malipo yako. Faima! Faima! Faima!
Liko, una nini? Una nini Liko? Liko, una nini?
Subiri Faima, Faima. Hamna muda wa kupoteza, sawa? Naomba tuondoke.
Tunaenda wapi sasa?
Naomba tuondoke, sawa?
Basi nifunge mlango.
Fanya faster.